Rudisha maiti yangu. Kawezaje kutoka kwenye himaya yangu? Eh? Sawa.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la Kibuyu.
Mlamu, nakuchukia kwa kile kitendo ulichokifanya Dar es Salaam kwa mdogo wangu. Eh? Tena mpaka unafumaniwa na mijimama unajiuza. Ah, kiukweli mimi sikulazi tena na wewe. Sikufichi tu, andika talaka, mgee mdogo wangu aendelee kukaa hapa.
Yaani nikwambie kitu kimoja shemeji. Wewe ni mwanaume. Na mitihani kama hii wanaume mara nyingi sana inatukuta. Yaani bora nimchiti mke wangu kuliko kuachana naye, nampenda. Na ndio maana nilivyomchiti mimi kwa mji mama, nikaanza kumtafuta Dar es Salaam, nimekosa kumuona. Nikasema nije kijijini kumtafuta huko. Nimemkuta kwako. Kwanza kosa kubaki kwako bila kunipigia simu kumuuliza bwana tatizo nini au kuniuliza mimi tatizo nini. Umesikiza upande mmoja. Nimemfuata bado hutaki kunielewa. Nakwambia bwana Galasa, naomba basi nimchukue mke wangu niondoke naye. Hayo makosa aliyotokea ni makosa, anaweza akasameheka tu. Wewe hutaki, unakuwa mkali. Ndio nini sasa mambo hayo?
Kwa hiyo huyu akipata malazi unasema tu nikae upande wako wewe. Mdogo wangu unamwangaliaje?
Malazi kivipi sasa? Sikia nikwambie kitu bwana. Nishakubembeleza sana kaka. Umeshindwa kunielewa. Kama hutaki basi.
Mdogo wangu sikiliza, mashamba unayaona sawa, utalima. Lakini huyu simtaki na sio mwanaume.
Basi sawa, tuondoke ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Galasa, sisi sote ni watoto wa kiume. Rafiki yangu amekosea. Kama amekosea, nilikuwa naomba umsamehe ili mradi aweze kurudi na mke wake wakaendelea na maisha. Tambua hawa ni wanandoa.
Wewe uweze kukaa mbeleni kwa huyu?
Da. Oe mwanangu, umenidharau sana. Kwa hiyo mimi nimweke mbilini huyu.
Eh. Sasa nataka ndoa?
Eh.
Eh, akae kwenye ndoa yeye.
Basi sawa, asante nashukuru. Umesikia tu sio kaka? Tuondoke.
Wewe talaka utatoa taka BAKWATA, tutakwenda utatoa. Mdogo wangu, wewe hujaua sawa. Chumba chako kipo na umekiona vile fresh kabisa. Utiti wote nimeutoa mdogo wangu sana, maji ya moto na majivu. Utakaa pale. Umeelewa bwana?
Sawa kaka.
Eh, cheza unapochezaga tuondoke.
Unaweza kuniambia ni kitu gani kimekuleta kwenye himaya yangu?
Hujui ni kitu gani kilichonileta hapa? Umekifanya nini nyumbani kwangu? Sasa nakwambiaje? Wewe si unajifanya ni mzao hapa? Mimi nina uzao hapa kitambo kwenye moyo wangu. Nitakuja kukukomesha na utaona.
Sawa. Ingia kwenye uondo wa ngoma.
Shamba kuna mang'amng'am, shamba la Kibuyu. Ukiatimba toboi ndugu ya shamba la Kibuyu.
Kuna mnoko hapa ndani.
Chunga.
Nini bwana?
Sikia nikwambie kitu. Unakwenda wapi?
Kwenda wapi kitu gani bwana? Nimechukua jimama hili nalipeleka ndani huko nafanya mambo yangu. Vipi tena mbona uzio uzio?
Huyu unayekuja naye hapa ndani ni mke wa mtu.
Ah, inakuhusu nini kama mke wa mtu? Sawa, mke wa mtu sumu, mimi maziwa. Mimi mwenyewe mume wa mtu vile vile. Naomba uniachie nikapige vitu vyangu. Nimemtoa mbali kweli kweli. Na sasa hivi nimemuelekeza kabisa kwamba mimi ni mume wa mtu na kanikubali. Tuache sasa kufanya mambo yetu sisi.
Alafu dada, wewe unajua fika ni mke wa mtu. Unakubali vipi kuja hapa ndani kufanya uchafu?
Wewe mwanangu yanakuhusu.
Wewe anakuhusu nini?
Mpumuze, mchambe.
Kama ulijua mimi mke wa mtu ulinitongozea nini? Ulinitongozea nini?
Aje? Aje?
Eh?
Ah, mwibu. Swali limekushuka. Kumbe ulimtongoza na wewe huyu. Kakukataa sasa. Umeona mimi kanikubalia, unaanza kuingia na wivu. Acha ujinga dada.
Ah, sasa sikia, sikia.
Nini?
Sikia.
Nini?
Kama mimi nilikutongoza hapa ndani, haingii mtu.
Ah, basi nige begi langu.
Sawa tu, haingii mtu hapa ndani.
Baridi, mimi na dada yangu Maya. Nitakubali kwenda kulala hata sebuleni neno no.
Ili hapa begi.
Fresh, fresh.
Tembea.
Sema mwanangu nikwambie kitu. Wivu wako kwako wewe unatugombanisha, usinisukume.
Sawa, tembea, tembeeni. Tembea, tembeeni. Tembea, wewe, sikia mwanangu, tembea tu. Wewe baba, nakuheshimu ujue. Tembea.
Poa mwanangu. Twende. Wewe una wivu.
Watu wengine sio vipi, wanafadhiliwa, wafadhiliki. Upumbavu mtupu tu.
Kiukweli shemeji, kile ambacho kimenifanya nimekuja katika hiki kijiji, uzuri nimeshakifahamu ukweli wake. Nilikuwa nikimtafuta mke wangu, nimemkuta kwa wakwe zangu, lakini kaka yake na mke wangu amenijibu dharau sana jana. Nikasema anyway, pale nilipofikia pia kwa bwana Mwibu naye ananitetea uzito, mimi na ukuu wangu nimekamata na kijiji ameniletea show, wewe umefanana na Jux, umefanana na Profesa Jay, nikasema basi sawa. Lakini nafika na nyumbani kwake ananifukuza. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa kwamba hakuna haja ya kuendelea kubaki hapa, mimi narudi Dar es Salaam. Uzuri kwa sababu nimeshagundua mtoto wa watu kafika kwao, basi narudi Dar es Salaam. Lakini wakanilazimisha nitoe talaka, sitoi talaka, nampenda. Na watamleta wenyewe Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naondoka hapa nilipo. Umeelewa sijui?
Sasa unaondokaje na wakati yule mwanamke unamwacha? Kwa nini usingebembeleza kuondoka naye mjini?
Maana achana hizo habari. Vipi kuhusiana na dada naye?
Kuhusu dada yako nimejaribu kufuatilia huku na huko. Kuna mzee nimekutana naye, ameniambia amemuona. Lakini alipomuona yule binti alikokuwa anachungulia, kuna sehemu amemuona mtu anafukua kaburi. Na ndiyo hofu yake kubwa. Ameniambia yule binti ameondoka hapa na kuelekea Mtwara kwa shangazi yake.
Basi sawa. Kama kaenda kwa shangazi Mtwara, huyo shangazi wangu wenyewe Mtwara anatumia ngende sio poa. Mwanga inawezekana kuna vitu kwenda kuvizuia hapa. Mimi acha niende Dar es Salaam kwanza. Nimeona hapa kijijini kuishi hapa bila kutoa upwiru siwezi. Naenda kuutolea huko Masakuu, kuna watu huko mchele 3000. Tandika pale na kanabisi vyao nje. Ushaelewa?
Basi sawa shemeji.
Basi sawa shemba. Kwa hiyo umeelewa?
Haya, safari njema.
Ah.
Dada, nataka nikusaidie macho yako ili upate kuona.
Wewe ni nani?
Haina haja ya kunitambua mimi nani. Kinachohitajika ni kukubaliana na msaada wangu. Wewe sema tu kama upo tayari.
Sawa, mimi nimekubali kwa sababu hii shida nimehangaika nayo kwa muda mrefu. Mungu ameshangaika sana. Naomba nisaidie. Nimeona jamani. Baba, asante sana.
Haina haja ya kupiga magoti. Huu ni uwezo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Asante kushukuru.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh. Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya shamba la Kibuyu. No, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona shamba la Kibuyu.
Kigojoani noma eh.